Nawezaje kuwa salama hali ya kuwa kitu ambacho unakifanya hakistahili kabisa katika ulimwengu?
Mimi nikudanganya wewe? Nikudanganya mimi nipate nini?
Yaani umenifurahisha.
Sio unafaa mtu mwenyewe hujamuona mwanangu kweli?
Yaani hapa nilipo huu mguu. Tunataka niende hivi nikamuone.
Uende wapi?
Huko huko.
Umeitwa.
Naenda huko huko kumuona.
Ukamwona wapi tena?
Huko huko naenda kumuona.
Wewe? Wandina wewe? Wenzao zamani tukisikia kuolewa tulikuwa tunalia we. Wenyewe wanakimbilia tu kuolewa. Kiona humo.
Si wewe.
Mimi niko safi tu mama.
Mwanangu. Mwanangu Deriki. Mwanangu Deriki.
Na mama.
Njoo mwanangu, kuna surprise nimekuandalia mwanangu. Hey, mwanangu.
Ndio mama.
Karibu mwanangu.
Asante.
Habari yako dada?
Safi kwema.
Kwema.
Mwanangu.
Ndio mama.
Surprise niliyokuandalia ni hii hapa. Huyu mwanamke ndio niliyokuchagulia wa kuoa wewe.
Lakini mama, mbona mapema sana?
Ndio hivyo.
Hilo mama, mimi sikubaliani nalo kwa sababu isitoshe nimekuja na mgeni. Japo sijakutambulisha kuwa ni nani kwangu. Yule ni mchumba wangu. Nimemleta nikutambulishe ili tukamtolee mahari kwa wazazi wake.
Sawa, huyo mwanamke wa kwako unayemjua wewe, mimi simjui, namjua huyu. Mwanamke wa kijijini na mwenye malezi mema katika kijijini. Sawa? Huyo wanawake zako wa mjini hao, mara vae kichupi, mara vae, mimi siwajui hao.
Mama, haiwezekani.
Utaweza tu, mimi ndio mzazi wako niliyokuzaa.
Mimi sikubaliana nalo hilo swala.
Sawa? Haya mwanangu, usihofu mwanangu, mimi ndio mzazi wake. Sawa? Hakuna kitu kitakachoshindikana kwangu. Kama nilimzaa nitashindwaje? Sawa? Hakuna kitu kinachoshindikana kwangu. Kwa hiyo tulia, tutakuja kuoa tu. Sawa?
Sawa mama, wacha mimi niende.
Mwanangu, yani usihofu kabisa.
Nimegundua kumbe dhamira ya kumkataa wangu mwenza, wanataka nipa wa kwao. Na nani mkweli? Na nani mkweli? Na penzi wangu nishakosana naye, nikimwona wako siwezani naye, nikicheki wazazi ya safatai, nimeshiba, oh, nimeshiba, oh.
Wewe vipi? Wewe ndina wewe? Si uniambie sasa?
Yaani shangazi, huwezi kuamini shangazi. Yaani kule nikoenda kule kumbe mwanaume kashaoa Derek.
Hey. Walipongafa kizo kia makao hiki. Eh?
Nimemwona na mwanamke shangazi.
Nilijua tu mimi mama Deriki hawezi kutekeleza makubaliano yetu. Kwa sababu kuniambia wewe umemkuta na mwanamke mwingine?
Nimemwona shangazi.
Eh, uja kama nyama one. Unaja kama nyama. Laundi ugomvi ni wa mimi na yeye. Namuita Ikinyegi. Mwaka robo. Bila kumsahau Mwakatobe namuweka humu ndani. Ugomvi ni wa mimi na yeye tu. Mama Deriki anijui mimi. Anijui huyu. Lolo wite wangu one ni umwene. Wewe Ndina. Chukua hii ndoo peleka ndani. Umesikia? Usiingilie ugomvi wa mimi na yeye. Loli hey. Ikilo kia tukulamba. Subiri, naenda. Ugomvi wa mimi na yeye. Kumbilika. Toka ndo ndani. Yaani hapa huyu mama huyu. Hey, subiri kwanza. Umeelewa? Peleka ndoo ndani huko na wewe. Subiri kwanza. Yaani huyu mama mimi huyu. Yaani nakwambia mimi hapa ugomvi wa mimi na yeye. Yaani kumchezea binti yangu mimi. Hapa ni kwa nyumbani kwako hapa.
Sawa.
Na mimi mguu nauona ndio nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Nisikilize kwanza, nisikilize kwa sababu hapa akili ishachanganyikana hapa. Haiwezekani mwanangu atoke nyumbani anacheka kwa furaha, cha ajabu anarudi nyumbani kwangu ana Mama Deriki, Mama Deriki. Mama Deriki. Hey.
Sawa, nimekuelewa. Mimi mwanangu lazima muoe mwanao. Yule mwanamke alikuwa na mimi simjui. Amekuja naye mwenyewe sielewi chochote.
Mama Deriki, mimi sikuelewi. Yaani hapa umenichanganya umbili indumbula fyasa vitu kwamba na jimu. Hapa umbili, yani Mama Deriki.
Sawa, mpikanila sana baba. Yule lazima kamtoe mwana wako. Kumyuga lazima kamyugi tu. Kumleka kamleka kwani.
Hapo sasa tunashindwa kuelewana. Nijibu, tunalifanyaje fanyaje hilo jambo?
Nimekwambia aminia kwamba mwanangu lazima amchukue mwanao. Yule mimi simjui. Ka wewe na mimi tunajua jinsi ilivyo.
Sikia nikwambie Mama Deriki. Kumbuka hapo ulipo una deni kubwa sana.
Yule nimemzaa mwenyewe mamangu. Kwenye tumbo langu. Kwa hiyo hauwezi kubisha kauli yangu.
Mama Deriki, nakupa siku hizi 3. Mwanangu atalia leo. Kesho, kesho kutwa nataka majibu yaliyokuwa sahihi. La sivyo utanichukia.
Nikimwona wako siwezani naye, nikicheki wazazi
Sawa.
Ah, nenda.
asakatai, nimeshiba, oh,
Kisikia huyu kachokoza moto ni hapa. Hii ngoma naicheza mimi mwenyewe. Huyu tutajuana.
nimeshiba. Na nani mkweli?
Afadhali nimekuona. Hivi kitu ambacho anakifanya mume wako nakiona kipo sahihi kweli?
Hata salamu.
Haina haja ya salamu. Kwa sababu nilikotoka huko nimevurugwa. Mume wako anatembea na mke wangu. Sasa nakupa hizi taarifa umfikishie. Mwambie aachane na mke wangu. Kama akiendelea basi nitamfanya kitu kibaya. Na utanifanya mimi kwenye hiki kijiji nionekane mbaya. Kamuonye.
Nani mkweli? Na nani mkweli?
Ukibarua sugu. Ukibarua sugu. Ah.
Ah, bwana Derek.
Wewe ndugu yangu, umeamka?
Subiri kwanza, subiri kwanza Derek, subiri.
Wewe unaamkaje na pombe asubuhi ndugu yangu?
Subiri kwanza, subiri. Nilikwambia subiri hapo hapo. Sawa? Subiri kwanza. Mbona una haraka?
Mimi nakusubiria kibarua sugu.
Miaka mingapi hatujaonana ndugu yangu?
Miaka mingi.
Sasa una haraka.
Njoo mimi nakusubiri.
Subiri kwanza, subiri. Subiri pashe koo kidogo. Afadhali nimekuona Derek. Muda ndugu yangu hatujaonana.
Wewe kibarua sugu. Mbona pombe ni ya muhimu sana asubuhi yote?
Derek, unaanza kumzungumzia mke wangu.
Kwa nini usifanye masuala mengine afu pombe baadaye?
Subiri kwanza, nimekwambia subiri kwanza Derek. Shida nini? Shida ni nini Derek? Una shida gani wewe? Mbona kama una Unaharakia nini?
Mimi sina haraka, ndio maana nimekusubiria.
Shida nini? Tulia ndugu yangu. Derek, wewe ni ndugu yangu, muda mwingi hatujaonana.
Nalijua hilo.
Nadhani ili unatambua fika. Sasa hivi unaonekana una haraka haraka, unaharakia nini?
Alafu rafiki yangu unapotea. Wewe asubuhi asubuhi unaamka na pombe. Umeshindwa kufanya masuala ya msingi. Pombe baadaye. Mbona unapotea sana?
Umeanza kunifuatilia sasa. Umeanza kunifuatilia tena ndugu yangu, si ndio?
Kwa taratibu basi.
Derek, ukimwona mtu anayepotea unamjua. Hebu angalia Yesu, Yesu hakupotea. Yesu hakupotea. Derek, sasa subiri nikwambie kitu. Siku zote walevi waseme uongo. Unajua kama mama yako kijijini kote watu wamemchoka. Mama yako mchawi.
Na nani mkweli? Na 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 nani mkweli? Na niamini kini macho kwa mboni zangu? Hapana, au ni mwamini huyu mweza wangu? Ah, tuseme nisimwamini mama yangu? Hapana, acha nimwachie Mungu Maulana, bila kujua kumbe dhamira yao kumkataa wangu mchumba, wanataka nipawa kwao. Nimegundua kumbe dhamira yao kumkataa wangu mwenza, wanataka nipawa kwao. Na nani mkweli? Na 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 nani mkweli? Na na penzi wangu misha kosana naye, nikimwona wako siwezani naye, nikicheki wazazi asakatai, nimeshindwa